Kwa taarifa za kina na za kuaminika bila kuegemea upande wowote kutoka kote nchini. Hizi ni anga za Osotua.
As he has said, we have agreed on the steps to take on the major institution that is at Othaya, that is being incubated by the Kenyatta National Hospital.
Udelink Wamatangi Foundation from the activities of the county government. Delink.
Watu wanangoja basari kule mashinani, watoto wanarudi shule.
Ametulilia sana tukiwa hiyo. Anasema alitahirishwa na baba yake akiwa na miaka 7.
Anga za Osotua.
Mwanaume wa miaka 50 kutoka Entasekera, Narok Kusini akiri kosa la kumwoa mwana wa miaka 9. Vita vipya vya madiwani na gavana vyanukia katika kaunti ya Kiambu. Gavana Sakaja asema mpango wa kuondoa matatu katikati mwa mji utaendelea. Na ujumbe wa wabunge Ujerumani wawasili Taiwan.
John Waishwa.
Jioni njema popote pale ulipo, nikiwa mwingi wa tumaini kwamba umekuwa na kutwa njema. Hujambo na karibu katika anga kamili za Osotua, ni kufahamisha yote tuliokuandalia jioni ya leo. Mwanaume mwenye umri wa miaka 50 kutoka eneo la Entasekera, Narok Kusini amekiri kosa la kumuoa msichana mwenye umri wa miaka 9 na kukubali mashtaka dhidi yake katika kesi iliyowasilishwa mbele ya hakimu mkazi Philip Sinyanda mchana wa leo. Mwanaume huyo kwa jina Saigili Ololosereka aliiambia mahakama kwamba alipewa msichana huyo na babake mzazi wa msichana huyo ili aweze kumwoa. Afisa wa masuala ya watoto katika kaunti ya Narok, Pilot Kaemba, aliambia mahakama kuwa ndoa hiyo iligunduliwa baada ya mtoto huyo ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 12 kupata matatizo wakati wa kujifungua na kulazimika kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Narok kwa matibabu. Juhudi za kumfanyia upasuaji wakati wa kujifungua pia hazikuzaa matunda, kwani mtoto mwenyewe aliaga dunia wakati wa kuzaliwa. Afisa Khaemba aliomba kibali cha kuhifadhi msichana huyo katika makao ya watoto ya Taraja huko Machakos pindi atakapotoka hospitalini. Ombi hilo lilikubaliwa na mahakama. Mahakama pia iliamuru mzee huyo kuzuiliwa na polisi hadi Januari tarehe 11 ili hukumu kuweza kutolewa.
Ametulilia sana tukiwa hiyo. Anasema alitahirishwa na baba yake akiwa na miaka 7, akamaliza miezi 6 akapatiana na baba yake. Sasa mahali alipewa ako kama mfanyikazi ya shamba, na amesema ameteseka sana juu huyu msichana anajaribu kuripoti hata kutoroka, baba yake anamrudisha.
Who was admitted in our facility on the 18th of December with pregnant complications at her age that made her not to deliver normally because of contracted pelvis. We took her to theater for an operation, an emergency operation, so that we could save her and her baby. And unfortunately, the baby wouldn't make it because of the distance she came from and also the inability of her body to support the pregnancy.
Kwingineko, waziri wa afya nchini Bi Susan Nakhumicha kwa mara nyingine amesisitiza kujitolea kwa serikali katika kutoa msaada kwa serikali za kaunti ili kuziwezesha kutoa huduma za afya zenye kiwango kinachofaa. Akizungumza katika kaunti ya Nyeri mchana wa leo alipomtembelea gavana wa kaunti hiyo Mutahi Kahiga, Waziri Nakhumicha alisema wizara yake itachukua jukumu la kuinua viwango vya huduma za matibabu zinazotolewa na pia kuhakikisha kuwa wanawezesha wananchi kupata huduma hizi kwa ukaribu zaidi. Waziri wa afya amekuwa na msururu wa ziara katika kaunti mbalimbali ambapo amekutana na viongozi wa kaunti hizi kwa nia ya kuimarisha upatikanaji wa huduma bora za afya.
We have had a discussion for the past almost 2 hours on the status of health in this county and what we need to do moving forward. As he has said, we have agreed on the steps to take on the major institution that is at Othaya, that is being incubated by the Kenyatta National Hospital. It has made tremendous progress, and in the next few years, months, days, it should be ready to stand on its own as a referral hospital.
So together we have agreed to put together a team that is going to give us a roadmap and to give us details on what we need to do to ensure that then it is able to operate at the level of a level 6 hospital.
Kwa upande wake, Gavana Mutahi Kahiga ameeleza mpango wa kuinua baadhi ya hospitali katika kaunti hiyo ili kuhakikisha kuwa maeneo mbalimbali yananufaika na huduma hizi za afya. Gavana huyo ameeleza mpango wa kuhakikisha kuwa ndoto ya kuifikisha hospitali ya Mwai Kibaki katika kiwango cha level 6 bado iko na atahakikisha kwamba inaweza kuafikiwa.
Where we have taken a few steps back to look at where we started and where we are and where we want to go. Much of what we have discussed is on how we can progress in terms of ensuring seamless movement from where we are, where the hospital is, remember, was a county hospital, and we handed it over to national government to be run as a level 6 hospital. And ultimately, it was put under the tutelage and of Kenyatta National Hospital to guide it as it grows. And we are still in that progress, and we want to appreciate what Kenyatta National Hospital has done.
Anga za Osotua naye John Waishwa.
Na baadhi ya wawakilishi wadi katika kaunti ya Kiambu wametishia kuwasilisha mswada wa kumbandua mamlakani gavana wa kaunti hiyo Kimani Wamatangi iwapo wataendelea kuwaweka kando katika uongozi wa kaunti hiyo. Wakizungumza nje ya ofisi ya gavana katika kaunti hiyo, wawakilishi hao wamesema kuwa gavana amekuwa akiendesha shughuli za kaunti kwa njia isiyofaa, ikiwemo kucheleweshwa kwa utoaji wa fedha za basari kwa wodi zilizo katika kaunti ya Kiambu. Aidha, wameeleza wasiwasi wao kuhusu hulka ya gavana huyo kuendesha shughuli za wakfu wake sambamba na shughuli za kaunti. Madiwani hao sasa wametishia kuchukua hatua za kisheria kukabiliana na hulka hii ya gavana Wamatangi, ikiwemo shughuli ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kumbandua mamlakani.
Mimi ninaomba Governor Wamatangi, ninakuomba udelink Wamatangi Foundation from the activities of the county government. Delink.
Watu wanangoja basari kule mashinani, watoto wanarudi shule na hakuna basari ambayo imeweza kupeanwa, ama hatuna habari ya kwamba hiyo basari inapeanwa lini. Lakini ile ambayo imetukera zaidi ni kwamba hata hiyo basari wakati itapeanwa, wanataka kutumia foundation inaitwa Wamatangi Foundation.
Anatumia Wamatangi Foundation, anatumia pastors wa kanisa na kila mtu ana kazi yake. Mapastors wa Muguga ni wengi sana. Akichukua watatu ama wanne na hizi kanisa zingine na pastors wengine. Kwa hivyo kuna mtu mmoja amechaguliwa Muguga na anaitwa Kate Kamau Thumbi, MCA wa Muguga.
Makamishna 7 wa tume ya ugavi wa mapato walioteuliwa wameapishwa rasmi leo na kuanza majukumu yao. Haya yamejiri baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha makamishna hao 7 mnamo Disemba 8 mwaka uliopita baada ya kufika mbele ya kamati ya bunge ya fedha na mipango ya kitaifa ili kupigwa msasa. Hafla hiyo iliongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome katika majengo ya mahakama ya juu. 7 hao ni pamoja na aliyekuwa mwakilishi wa kina mama kaunti ya Wajir Fatuma Gedi, George Jalango Midiwo na Wilfred Koitamet Olekina kutoka chama cha wachache katika bunge la kitaifa. Chama cha wengi bungeni kwa upande mwingine kiliwachagua Benedict Muasya Mutiso, Jonas Misto Vincent, Isabel Nyambura Waiyaki na Hadija Nyangi Juma.
I, Terry Chebet Maina, having been appointed as member of the National Task Force on Improvement of the Terms and Conditions of Service and other reforms for members of the National Police Service and the Kenya Prison Service, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution and the President of Kenya during my service in the said task force.
To the Constitution and the President of Kenya during my service in the said task force without favor or affection, malice or ill will, that I will at all times do my utmost to preserve the peace.
I, Hassan Sheikh Mohamud, having been appointed as a member to the National Task Force on Improvement of the Terms and Conditions of Service and other reforms for the members of the National Police Service and Kenya Prison Service, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution and the President of Kenya during my
I will at all times do my utmost to preserve the peace and to prevent offenses against the peace, that while I shall continue to hold the said office, to the best of my skill and knowledge, discharge all the duties thereof faithfully according to the law, and will subject myself.
Mwingine aliyeapishwa hii leo ni Jaji Mkuu mstaafu David Maraga kama mwenyekiti wa jopo ama jopo kazi litakalotathmini mageuzi katika idara ya polisi na magereza.
I, Chief Justice retired David Kenani Maraga, having been appointed as chairperson of the National Task Force on Improvement of the Terms and Conditions of Service and other reforms for the members of the National Police Service and Kenya Prison Service, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution and the President of Kenya during my service in the said task force, without favor or affection, malice or ill will.
Anga za Osotua naye John Waishwa.
Na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja anasisitiza kuwa mpango wa kuondoa msongamano wa magari katikati mwa jiji la Nairobi utaendelea. Hii ni kufuatia agizo kutoka kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuwa hatua hiyo itatatiza shughuli za kibiashara jijini. Hata hivyo, Sakaja anasema kuwa yeye amechaguliwa na wakazi wa kaunti ya Nairobi kuwafanyia wakazi wa jiji kazi na hatokubali kuingiliwa na mtu yoyote. Gavana huyo anasisitiza kuwa serikali za kaunti ziko na mamlaka kisheria kujitawala na hakuna mtu anayestahili kuingilia utendakazi wa serikali hizo. Ndugu msikilizaji, ni bayana kwamba unayozidi kuitegea ni idhaa ya Radio Osotua mita bendi 89.0, idhaa ya Radio Osotua, kituo ambacho bila shaka kinaongoza katika uenezaji wa amani. Kumbuka kwamba kwa sasa hivi unaweza kufuatilia vipindi vyetu pamoja na taarifa zetu na taarifa zingine nyingi moja kwa moja kupitia tovuti ya radioosotwa.co.ke. Anga za kimataifa ni baada ya muda usiokuwa mrefu.
Ili kuboresha biashara yako kwa matangazo na jumbe za kipekee kwa wateja na washirika wako, wasiliana na meza ya mauzo ya idhaa ya Osotua Radio kwa kupiga simu kwenye nambari 0725 394 248 ama 0725 747 448. Osotua Classifieds, rafiki mwaminifu kwa biashara yako. Tukitangaza kutoka jimbo Katoliki la Ngong. Hii ni Osotua Catholic Radio 89.0 FM. Amani na tueneze. Anga za Osotua naye John Waishwa.
Karibu tena katika rubaa za kimataifa. Ni kwamba ujumbe wa wabunge wa Ujerumani umewasili Taiwan mapema leo kwa ziara ya siku 4, wakati ambapo mivutano inaongezeka katika eneo hilo. Ujumbe huo unaoongozwa na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya bunge la Jerumani Bundestag Marie Agnes Strack-Zimmermann umewasili wakati ambapo wizara ya ulinzi wa taifa ya Taiwan imesema imeona ndege 57 za kivita kutoka China katika anga yake katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Wizara hiyo imesema ndege 28 kati ya hizo zimevuka mpaka usio rasmi wa China na Taiwan. Wizara ya ulinzi ya Taiwan imeukaribisha ujumbe huo wa Ujerumani utakaofanya kikao na rais wa Taiwan Tsai Ing-wen na waziri mkuu Seng Chan ama Su Tseng-chang miongoni mwa maafisa wengine wa ngazi ya juu serikalini. Tangu Oktoba, Ujerumani imeonyesha mshikamano na Taiwan kwa kutuma mara tatu ujumbe wa wabunge. Na kwa taarifa hiyo, ndugu msikilizaji, wala sina la ziada kutoka kwenye meza ya anga za Osotua jioni ya leo, ila kukutakia usiku usiokuwa na wahaka wala tandabelua. Uwe na jioni njema. Mimi ni John Waishua.
Anga za Osotua kwa taarifa muhimu zinazokuhusu.
Je, umeshuhudia tukio lolote karibu nawe au katika eneo lako ambalo linahitaji kuangaziwa katika anga za Osotua? Tunakupa fursa ya kipekee ya kuwasiliana na meza yetu ya habari kwa kutupigia simu au kutuma ujumbe mfupi kwenye nambari 0725 394 248 ama 0725 747 448 au ututumie barua pepe kwa osotuaradionews.